Ahlul khair. Assalamu alaikum.
Wageni 50 kutoka Kenya, Nairobi na Mombasa wamekodi basi maalum, na wapo vijana wa Ahlul Khair. Naomba msimame mpunge mkono kidogo.
Wasemavyo Waswahili, utamu wa wali sio mchele bali mpishi. Basi mimi Muhammad Shakombo niko hapa kuweza kukupakulia stori hii. Ungana nami kuanzia awali hadi tamati. Salamu alaikum.
Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum.
Cheti ni VVIP. Mlolongo ni mkubwa kwenye uwanja wa Uhuru. Hawa wote wamekuja kuhudhuria mashindano makubwa zaidi ya Afrika Mashariki ili kuhakikisha kwamba wanamjua na kumtambua mshindi wa mwaka huu 2023. Ni mida kama ya saa 12 hivi baada ya kuwahi swala ya alfajiri, moja kwa moja tuliweza kufika katika uwanja huu wa Uhuru ili kuweza kushuhudia mashindano makubwa sana ambayo yameandaliwa na Al-Hikma Foundation chini ya uongozi wa Sheikh Abdul Qadir naye Sheikh Nurdin Kishki. Basi mmoja baada mwingine tunaingia unyo unyo katika upekuzi huu, na unaelewa tena Allah ana watu wake, na watu wake ni kina nani? Watu wake ni watu wa Qur'an. Kwa hiyo mmoja baada mwingine tunahakikisha kwamba ukaguzi huu tunautendea haki ili kuweza kuingia katika uwanja huu katika sehemu ambazo tumeweza kuandaliwa ili kushuhudia mashindano ambayo yanasisimua. I say, utamu wa maji ni dafuni mwake. Nasi hatuna budi kuweza kuingia ndani ya uwanja huu ili kuweza kupata msisimko wa Qur'an na ladha yake.
Wa Scout, naambiwa bado kuna watu hawana mwelekeo. Kwa hiyo ukimwona mtu hana mwelekeo, basi tafadhali sana tunaomba muongoze na elekee sehemu yake husika. Wale wenye kadi na wale ambao wanatakiwa kuingia, basi utaratibu ni kuupata kwa vijana hao wa Scout.
Ikiwa imesalia dakika chache kufika saa 1 saa za Afrika Mashariki, watu, wanahabari, wananchi wamehudhuria kwa wingi na wanazidi kumiminika katika kiwanja hichi cha Uhuru, na hawaji kushangilia Yanga wala Simba wala msanii maarufu. Hawa wote wamekuja tu kwa ajili ya Qur'an tukufu. Tizama wana scout yao wanawaingiza wale ambao wataweza kushiriki katika usomaji, nami nipo ndani ya da katikati ya uwanja. Wanaskauti pia wanaweza kuwaongoza majaji ambao watakuwa wakiweza kuwashughulisha washiriki katika mashindano haya. Huenda nisizungumze sana, maana pia mimi naitaka ladha hii ya Qur'an kuisikia. Kwa hiyo nakupa fursa kama hii kusikiliza kwa makini sauti zitakazomiminika.
ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات.
وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Punde tu baada ya mashindano kuanza, Allah anaamua kuwamiminia waja wake baraka ya mvua, ila mashindano yanaendelea.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. حسبك. صدق الله العظيم.
Rais wa awamu ya pili Hassan Mwinyi anawasili, ila Qurani inaendelea.
وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
حسبك. ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة
مردفين.
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Kwa mara ya kwanza tumejaliwa na Allah kusaidia wanawake wajawazito 100 gharama zao za kujifungua tumebeba sisi Al-Hikma Foundation. Na mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuja na surprise watu wa Al-Hikma. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Sharif Abdul Qadir anasema na mwaka huu mashindano haya Na ya Kitanzania, ambapo tumepanga kuozesha vijana 50 mabachela. Tutafanya ndoa ya pamoja ya watu 50. Mahari tutabeba sisi Al-Hikma Foundation. Lakini moja ya masharti, kama umekosa Tabora, umekosa Tanga, kubaliana kabisa na wakwe zako, ndoa ije ifanyikie Dar es Salaam, jiji la gharama.
Kikundi cha Al-Khair kinapata utambulizi wa kipekee.
Wageni 50 kutoka Kenya, Nairobi na Mombasa wamekodi basi maalum, na wapo vijana wa Ahlul Khair. Naomba msimame mpunge mkono kidogo.
Baada ya hotuba ya Sheikh Nuruddin Kishki, anaingia Sheikh Abdul Qadir anatumiminia Kiarabu.
يا أيها الحفل الكريم، أحييكم تحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء. تحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء. تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alafu kwenye jukwaa anaingia Rais Hussein Mwinyi ambaye babake ni rais mstaafu.
Bismillahi rahmani rahim. Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika.
Ethiopia, zawadi yake shilingi dola 500 sawa na 1,195,000 kutoka kwa City College hapa hapa Dar es Salaam. Mshindi wa nne kutoka Kenya, zawadi yake dola 3,000 sawa na 7,170,000 kutoka PBZ Bank.
Abdulrahim Abubakar kutoka Tanzania.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
وهو عمر محمد حسين من جمهورية مصر العربية.
Takbir!
Kijana wa kwanza kabisa
Allahu Akbar!
Omar Muhammad Hussein.
Allahu Akbar!
Muhammad Hussein kutoka Misri. Omar Muhammad Hussein kutoka Misri ndio kijana wa kwanza kabisa, amepata alama 99.33.
Waswahili wanasema jogoo la shamba haliwiki mjini, lakini msimu huu jogoo la Misri liliweza kuwika ndani ya Dar es Salaam, jiji la gharama, ambapo Omar Hussein aliibuka kidedea na kuchukua zawadi ya milioni 23 za Kitanzania.
Bingwa wa mwaka huu katika nchi 20 za Afrika ni kutoka Misri. Kutoka Misri, zawadi yake ni dola za Kimarekani 10,000 sawa na 23,900,000 za Kitanzania kutoka PBZ Bank. Lakini ana medali ya dhahabu, medali ya dhahabu yenye thamani ya 3,350,000 kutoka Game Points. Juu yake ana laptop kutoka kwa ndugu zetu wa Imarat. Mashaallah, takbir!
Siku iliendelea vizuri, ikaisha vizuri na hatimaye jioni ikatubidi twende kupata iftar katika hoteli hii ya Sapphire Hotel. Na baada ya mlo huu tukapiga kilazi chetu, si unaelewa tena, lazima tupate lepe la usingizi. Naam, baada ya kupata lepe la usingizi katika Hotel Sapphire, mida ya saa 10 usiku tuliweza kutoka na mabegi yetu aste aste Ili kurudi zetu Kenya. Si unajua tena mtu ni kwao bana. I say, muda wetu umeyoyoma kuweza kukaa katika jiji hili la Dar. Tuna shukurani zetu za dhati ambazo tunazitoa kwa Al Hikma Foundation, Sheikh Nurdin Kishki, Sheikh Abdul Kadir pamoja na Sheikh wetu ambaye ametujumlisha katika kikundi hichi cha Al Khair ambaye ni Sheikh Jamaluddin. Mie Muhammad Shakombo sina budi kuwaaga na kuwatakia nyie wote mlioweza kutizama video hii shukrani za dhati sana. Iwapo una comment zozote, hakikisha comment zinakuwa fupi fupi, sawa eh? Ni utani tu, usijali. Dereva yupo tayari kutuongoza kuturudisha katika jiji letu la Nairobi. Kwa hiyo hapa aste aste, usiku ule unayoyoma tukitoka katika mji huu wa Dar es Salaam. Umeweza kutulinda kwa siku kadhaa. Sasa tunarudi katika vurugu letu. Unajua tena vurugu mechi lililoko Nairobi. Natania tu I say. Anyway, asanteni sana kwa kuweza kutizama. Mie ni Muhammad Shakombo. Sasa tunaelekea zetu katika boda ya Namanga ili kurudi tena katika mji wa mama na baba, mji wetu mkubwa, jiji la Nairobi. Tunarudi Kenya I say. Asanteni.